Jamhuri ya Muungano wa wenyeji wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wake Daktari Samia Suluhu Hassan kutoka Zanzibar, makamu wake Philip Mpango kutoka Tanzania Bara. Nchi ya pili Jamhuri ya Muungano wa Wenyeji wa Tanzania, rais wake Engineer Hersi Said kutoka Tanzania Bara, makamu wake Arafat Haji kutoka Zanzibar. Ni sawa sawa. Wenyeji wameondoka, tuna watu na wenyeji ndio sisi.
Wananchi. Eh bana.
Hawa ndio wenyeji baba.
Salamu alaykum. Ah, salama salama.
Alaikum salamu wa saizi. Mungu anasaidia.
Eh bana, huyu ni mkubali.
Hii ni jeshi la wenyeji.
Pigana pigana vitu.
Gonga picha bwana kwa wenyeji.
Mbona husemi vizuri? Mzee amefurahi leo. Wananchi.
Wenyeji wananchi yetu ni miguu ya Noa na spare tire, ndio kazi ya Yanga sasa.
Umekutana na mwananchi mwenzako?
Anagonga tu miguu ya Noa na spare, angalia Simba Sports Club alikuwa miguu ya Noa na spare tire. Ndio maana yake 5G. Nyamusi tayari. Kwani hao waogopi?
Asante baba.
Kwani hao waogopi? Kwanza kwa jina naitwa Hamadi Saidi Mgaya, kwenye mabano wenye nchi kwa maana ya Yanga. Mimi ni mtu wa Mkalamo Station Pangani Tanga. Ila sasa hivi kulu yangu ndogo iko Babati Manyara, sehemu moja inaitwa Galapo Manyara.
Tunaona sasa hivi ni mwendo wa hamsa.
Sasa hivi unajua pale mwanzo tulikuwa na mjomba wake Messi Gamondi. Baadaye yule mjomba wake Messi Gamondi naona hapa katikati alichemsha, kuna vitu viliingia, akachemsha. Baada ya kuona huyu Gamondi anachemsha namna hii, tukaamua kumleta binamu yake Thomas Muller Ramovic. Huyo ni shida hapo, ni kwa kina Hitler huyo. Tukamwambia hebu anza kazi. Kweli alipokuja akakutana na michezo ya kimataifa, kwa hiyo wachezaji hajakaa nao. Kwa hiyo tukagongwa kule. Lakini kuingia kwenye ligi, tangu aingie kwenye ligi grafu ina pale sasa ameanza akaenda na Mungo pale, akamwambia na Mungo tutakuwa na manga, akampiga miguu ya toyo. Akaja Mashujaa akampiga miguu ya bajaji. Akaja Magereza akala miguu ya Noa. Akaja Dodoma akala miguu ya Noa kwa kitumbua cha mahindi nne Omari. Akaja hawa jamaa watengenezaji jogoo hapa Babati hawa kwetu, akala miguu ya Noa na spare tairi. Ni kazi ya mjomba wake binamu yake Thomas Muller Ramovic. Ni shida, gari limewaka sasa hivi. Tukamwambia yule mama yuko pale, yuko juu, mama yuko pale juu. Sasa ametupita pointi hii moja. Na akiondoa unyasi tu akanyaga pale mpaka ile pointi moja itapike. Maana hata kwenye magoli alikuwa anaongoza ile magoli. Lakini sasa tumeatapisha magoli, tumelingana. Sasa hivi bado ile pointi moja. Ile pointi moja raundi ya pili lazima aitapike. Pale lazima pale hapo pale mama yuko pale kileleni, unajua pale juu pana baridi sana. Kwa hiyo ni yetu sisi kumteremsha mama pale, ateremke chini, baba akae pale mbele. Mama aende jikoni akashughulikie msosi. Pale sio kazi yake pale.
Ubingwa unauona msimu huu?
Ubingwa unaambiwa mara kwanza anatakiwa, kwa sababu unaambiwa kwanza mara nyingi Simba mbele ya Yanga ni sawa sawa na mbwa mbele ya chatu. Mbwa akimuona chatu baada ya kukimbia alipeleka mwenyewe, alipelekeza. Chatu akiona mbwa amejisaidia haja ndogo asema tayari ameshaingia kwenye mfumo. Anampunja punja hapo mpaka ameenda na meza. Ubingwa ni wa wenye nchi. Hapo kuna siku moja nimesikia kwenye mtandao fulani, kasikia jamaa mmoja anasema eti Simba wenye nchi, na naendelea kuwaelimisha. Kuna wenye nchi, kuna wananchi na kuna nyara za serikali. Ila wenye nchi ni wachache, wananchi ni wengi. Na nyara za serikali ni nyingi. Kwa mfano wenye nchi ni Yanga, hiyo haina ubishi. Wananchi wafanya biashara, wakulima, wafugaji, wote wananchi. Nyara za serikali fisi, simba, tembo, punda na kadhalika ni nyara za serikali, ziko chini yetu. Ukitaka kumuua simba pata kibali kwetu sisi hapa. Kinyume na hapo wewe jangili miaka 30 na kuhusu unajisaidia kwenye ndoo.
Umetisha.
Hamna msamaha rais wala waziri mkuu.